Kwa wewe, kwa njia uliopita na jinsi ulivyopambana mpaka hapo ulipofikia sasa hivi, unamwambia nini mtu ambaye ana kitu lakini bado moyo wake unamwambia, ah bwana basi bwana, mimi sasa sina mtu hata wa kunisaidia, nitafikaje huko nakoenda? Wewe umepambana na ndio kuna watu wamekushika mkono, lakini mkono wa Mungu umeuona.
Yeah.
Kwa mtu ambaye ana kitu lakini bado ana sita, unamwambiaje?
Mi kwanza kitu cha kwanza ambacho ni kikubwa, yani kikubwa kabisa kwenye maisha ya wanadamu wote ni ile kusema kwamba asikate tamaa. Maana akisema kwamba akate tamaa atashindwa namna ya kufika, yani atashindwa kufika sehemu ambayo alitakiwa afike. Lakini mimi kitu cha kumwambia ambacho ni kikubwa sana, hata mimi mwenyewe nakiamini, ni kutokukata tamaa. Unapoona matatizo yanakuelemea, mwambie Mungu. Yaani jitahidi hata dakika 5, dakika 4, dakika 10, mlilie Mungu wako, mwambie matatizo. Mungu sio wa kuombwa kila siku, baba sijui tunataka hivi sijui. Yaani mwambie baba. Ni kama mtu na baba yake, kama vile unaweza ukaenda kumuomba baba yako, baba nimekosewa peni shuleni, nataka peni. Atakununulia. Kwa hiyo Mungu ni kama baba yetu, tuna uwezo wote wa kwenda mbele yake na kumwambia.